Ni matumaini kuwa suluhu la kudumu litapatikana ili kuweza kuzuia madhara ya ukame na kiangazi kwenye maeneo tofauti humu nchini. Na moja kwa moja tukielekea kule magharibi mwa Kenya ni kuwa maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi wa mauaji ya mzee mwenye umri wa miaka 72 Joseph Anyanje katika kijiji cha Ilesi eneo bunge la Shinyalu aliyepatikana ameuawa ndani ya boma lake mchana kwa kupigwa na kifaa butu kichwani. Wakazi wakiongozwa na Hussein Alusa, msimamizi wa nyumba kumi, na Alan Nambemba wanaitaka serikali kuimarisha usalama na kuwahamisha baadhi ya maafisa wa polisi ambao wamehudumu eneo hilo kwa muda mrefu kwa madai ya kuwa na uzoefu na wahalifu.
Plate tumekwanga tukibiabiwa hata nikachukua kwa maobi There's a Sunday kitu kama saa 3 za usiku gari yake ilikuwa stoned hapa hivi, gari yake ilikuwa stoned. Sasa nikaambia mzee, unajua this is a serious case. We need to take action, legal action.
Usiku ni tabu, mchana ni tabu. Hatujui nani ataokoa sisi kaunti hii, nani ataokoa sisi Ilesi hii, nani ataokoa sisi Kenya hii, kwa sababu polisi na nani wote imekuwa sawa hapa, na mahali polisi wanaishi si mbali, polisi wanaishi karibu. Tuna police station karibu, Ilesi iko police station, tuna Khayega police station, lakini mimi nakuambia iko hatari.
Hii mambo kuna kisungumkuti kwa sababu hii njia iko kwa hii nyumba iko kwa barabara, na hii haiwezi tolewa hapo kwa kona na lami ndio hii kukosa mwananchi ameona. Kwa hivyo mimi naomba serikali yetu tukufu, especially waziri wa ulinzi wetu, utupee nguvu, si tupambane na majambazi. Tukipata wakifanya hivi tuwe na power ya kuwaua na mtusaidie, kwa sababu tunapeana kwa polisi kotini, wanaachiliwa.